Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Imani ni kuwa na hakika ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yajayo. Vitu ambavyo sio vya leo unavionea kule. Ni picha ya mambo yasiyoonekana. Maandiko yanasema ni bayana, maana yake ni kwamba imani ni picha. Imani ni kukumilikisha vitu ambavyo hata wewe huvioni, unavimiliki kabla hujaviona. Hiyo ndio inaitwa faith, inaitwa imani. Walio wengi hawaendi na imani, wanaenda na uhalisia. Lakini ukitaka ufanikiwe, fanya kama Joshua na Kalebu. Imiza kuchukua hatua ya imani. Ondoka kwa imani. Usiondoke kwa uhalisia. Ondoka kwa imani. Kuna mambo ili yaende yanahitaji faith. Yanahitaji imani. Na jambo la tano, Yoshua na Kalebu walimsikiliza Mungu anasema nini. Wapelelezi 10 wengine walisikiliza watu wanasema nini. Watu watakudanganya. Watu wengi watakupotosha. Waswahili wanasema miluzi mingi ufanyaje? Umpoteza mbwa. Watu watakupoteza kwa sababu ya miluzi yao. Huyu anakuita hivi, huyu anakuita hivi, huyu anakuambia fanya hivi, huyu anakuambia usiende hivi. Wewe sikiliza Mungu anasema nini. Usisikilize watu wanasema nini. Mungu akikupa jambo na akakuthibitishia, hata kama huoni dalili hata moja ya kuchukua hatua, lakini unao uhakika ya kwamba katika jambo hili nimemhakikisha ni Mungu amesema nami. Dunia nzima inasema opposite, wewe usisikilize. Sikiliza Mungu anasema nini. Yoshua na Kalebu walisikiliza Mungu. Wale wapelelezi 10 walisikiliza watu. Watu wanasemaje? Hii nchi inakula watu. Ndio walichokuwa wanazungumza. Watu wanaongea nini? Watu wanaongea juu ya kuliwa kwa watu. Kama kuna mtu yote ana mpango wa kuja hapa, mjue kabisa hii nchi inakula watu, na hii ndio orodha ya watu ambao tayari washaliwa mpaka sasa. Unapewa mpaka orodha. Hata huyu hii bwana lilivyo kubwa hivi nalo lililiwa. Ili nalo bonge la mtu nalo lililiwa. Lilitafunwa hilo likaliwa kabisa mpaka mifupa. Alafu unajiangalia ulivyo mwembamba, unajiuliza kama ili bigi lililiwa hivi, mimi je? Unarudi nyuma. Maandiko yanasema usiangalie records, usiangalie historia, angalia Mungu anasema nini na wewe. Usiseme kwetu sisi lazima mtoto wa kwanza akizaliwa tu lazima mtoto wa kwanza afe. Kwenye ukoo wetu sisi lazima kuwe na kilema, lazima kuwe na mlemavu, yani lazima tu awepo mlemavu. Usiende na historia. Waambie ndugu zako, hata kama kuna walemavu wapi, kwangu hakutakuwa na mlemavu wala mapooza. Neno limesema hakutakuwa na mapooza wala malemavu wala nini katika jina la Yesu. Wewe usiangalie wenzako wanasema nini, angalia neno linasema nini. Sikiliza kile Mungu anasema. Na jambo la sita, walimuona Mungu akiwashindia dhidi ya majitu yale. Yoshua na Kalebu walimuona Mungu akiwashindia. Lakini wale wapelelezi 10 waliyaona majitu yale jinsi yatakavyowatafuna na kuwaangamiza. Nataka umuone Mungu akikushindia. Usione jinsi ambavyo shetani atakumaliza. Jicho hilo funga.
Usiruhusu jicho hilo kufunguka kabisa kwamba shetani atafanya tushindwe. Shetani atashinda. Shetani ana nguvu. Funga kabisa hilo jicho. Kama jinsi ambavyo Yoshua na Kalebu hawakuzungumzia kuhusu majitu, hawakuzungumzia kuhusu vita, hawakuzungumzia kuhusu kushindwa. Wao walizungumzia matunda, walizungumzia maziwa, walizungumzia asali. Full stop. Usizungumze kuhusu majitu. Usizungumze kuhusu mambo magumu ambayo yanakushinda. Unasema mwaka huu mimi simalizi, mwaka huu mimi kama sijafukuzwa kazi mtaniambia. Alafu unataka kweli usifukuzwe kazi? Hata Mungu atakuwa sio Mungu wa haki. We mwenyewe ulishatangulia kutuambia, jamani, mwaka huu nisipofukuzwa kazi mtaniambia. Simpo hapa? Mtaona. Alafu unageuka upande wa pili, Mungu angalia Mungu. Sasa Mungu angalie nini? Umeshasema mwenyewe na maandiko yameshasema utakula matunda ya kinywa chako kinatamka nini? Kinywa chako kinatamka nini juu ya wanao? Wako wamama wanatamka maneno mabaya kwa watoto wao. Hili naye kichwa lake hili kama nguruwe tu. Alafu unasubiria matokeo yakitoka, unaenda unatafuta kwenye A. Toka lini nguruwe anapata A? Wewe ulishasema huyu ana kichwa cha nguruwe. Ulishasema huyu kichwa kama cha mbwa. Sasa unaanzaje kutafuta matokeo mazuri? Unaanzaje kutafuta tabia njema? Mwanao awe mpole, mwanao awe na mafanikio. Atakuwaje na mafanikio mwenye kichwa cha nguruwe? Lakini pia kuna jambo moja ulisahau, kwamba nguruwe anazaa nguruwe. Hakuna nguruwe anayezaa kondoo, wala hakuna binadamu anayezaa nguruwe. Kwa hiyo siku yoyote utakayomwambia mwanao likichwa kama la nguruwe, kuna linguruwe likubwa kwanza ambalo ndio lilimzaa huyo mtoto mwenye kichwa cha nguruwe. Nguruwe original wa kwanza ni huyo mama aliyebeba nguruwe miezi 9, aliyebeba nguruwe mwenzake miezi 9, ndo akazaa nguruwe. Kwa hiyo usisahau hiyo kanuni. Suki kumwambia mwanao ana kichwa kama cha nguruwe, ujue kabisa nguruwe wa kwanza kabla ya huyo ni nani? Ni wewe. Na sio wewe peke yako, ni wewe na nani? Kwa hiyo kabla hujamwambia mwanao ana kichwa kama cha nguruwe, nenda kwa mume wako mwambie, my dear, hivi unajua kama una kichwa cha nguruwe? Mwambie hani, na neno, hebu njoo na neno hapa. Unasemaje my dear? Hivi unajijua kama una kichwa cha nguruwe? Alafu unamaliza kwa kumbusu, mwa, I love you. I love you ahead. Kwa sababu mtoto anakuja kwa mbegu ya baba. Kwa hiyo kama unamuona mtoto ana kichwa cha nguruwe, kabla hata wewe mwenyewe mama hujabeba hiyo kichwa cha nguruwe, kuna nguruwe aliyetoa hiyo mbegu. Kwa hiyo unaanzia kwa baba kwanza. Baba akilizika kwamba ni nguruwe, unakuja kwako unajikubali wewe mwenyewe kama ni nguruwe. Alafu hatua ya tatu ndio unamalizia kwa mtoto. Umeshika hiyo kanuni? Usisahau hiyo kanuni, ya muhimu sana. Na sio nguruwe tu, chochote, mnyama yoyote utakayemtaja, anzia kwa dia. Awe ni ng'ombe, anzia kule. Awe ni mbuzi, kule. Awe ni mbwa, kule. Mtoto ni watatu, ni station ya tatu. Na jambo la saba la mwisho, Yoshua na Kalebu waliona ushindi kabla ya vita. Yoshua na Kalebu waliona ushindi kabla ya vita, lakini wapelelezi 10 wengine walijiona wameshindwa kabla ya vita. Yoshua na Kalebu waliuona ushindi kabla ya vita. Nikiangalia WCC Ninaiona kama one of the best church in Africa. Kabla hata sijakanyaga, kabla hata hatujaanza ibada ya kwanza, mimi I see, naiona WCC kama moja ya kanisa mashuhuri lenye nguvu za Mungu Afrika. Nawaambia maneno haya kwa sababu yanarekodiwa na yanaenda kwenye mtandao, kwa hiyo yatakuwa ushahidi. WCC watakuja watu kuzuru kutoka Nigeria, Ghana, South Africa, Marekani, Canada, China, Ujerumani, Uholanzi, Uarabuni, watasema tunataka kwenda WCC Tanzania. Watalipa ndege, watalipa hoteli, watafanya booking za hoteli, wengine watalala hapa KBC, wala si hapa ndio ilikuanziaga. Hii itakuwa maonyesho pia. Hii unaiona hapa ilianza, hebu twende tukaone pale kuanzia. Watalala hapa alafu wanakuja kule. Kwa sababu nauona ushindi kabla vita haijaanza. Sioni kushindwa. Mimi naona watu wakifunguliwa. Mimi naona miongoni mwa washirika wangu ni mawaziri hawa. Hawa mawaziri hawa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni sehemu ya washirika wangu wa WCC. Nawaona baadhi ya washirika wangu wa bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakija WCC kula ghala la chakula cha uzima. We unaona nini? Mimi naona ushindi kabla ya vita. Naona WCC ikileta big impact katika taifa la Tanzania. Naona Mungu akiitumia WCC kukomesha majambazi Tanzania. Naona Mungu akiitumia WCC kupunguza kazi ya polisi. Tunataka mahakama ishughulikie mambo machache sana. WCC inapokuwa mahakama, kazi ya mahakama kushughulikia kesi za ndoa, mahakama za ndoa, mahakimu itabidi waache kazi. Rais mtukufu Rais awapangie idara zingine, lakini mahakama ya ndoa itakuwa haina kesi. Manake moja ya mkakati wa WCC ni kukomesha matatizo ya ndoa Tanzania. Polisi washughulikie majambazi, mahakama zishughulikie kesi za majambazi na nini na nini, lakini za ndoa hizo tunamaliza kupitia Yesu Kristo wa WCC. Mwisho, hitimisho. Yakobo 1 mstari wa 2 na 3. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Unapoangukia kwenye majaribu unahesabu nini? Wakati unaangukia kwenye majaribu unamlaumu nani? Maandiko yanasema badala ya kulaumu, badala ya kujilaani, badala ya kusikitika, hesabu ni furaha. Na mtu mmoja alikuwa anatoa VHM sadaka. Alafu siku moja akaja akaniambia, mchungaji, toka nimeanza kutoa VHM mambo yangu yamekuwa yanaharibika, hayafanikiwi. Nikaambia, kama sasa umekuwa unatoa na hayafanikiwi, sasa si uache. Kama umeshajua siri ya mafanikio kwamba kinachofanya usifanikiwe ni kutoa, sasa mbona unatoa? Acha. Waswahili wanasema kama elimu ni gharama, jaribu ujinga. Ukiona elimu ni hela nyingi, try ignorance. If education is expensive, try ignorance. Kama unaona kutoa ufanikiwi, acha. Jaribu kutokutoa, ndio utagundua kwamba Surviving yako ilikuwa inatokana na nguvu za Mungu. Kwa sababu malaika ataambiwa na Bwana, bonyeza ile button pale. Moja tu, wala sio mbili. Batani gani hiyo? Mungu anamuuliza malaika, anamuuliza batani gani hiyo? Ile ya haja kubwa. Bonyeza ile pale. Pap. Wewe haja kubwa uendi. Wewe unakula tu. Vinajaa. Ukienda kule uani unakaa nusu saa, saa nzima, mpaka na simu unachati kule, hakuna kinachotoka. Unajikamua uwezavyo, hakuna kinachotoka. Alafu fanya hivyo kwa wiki moja, wiki mbili, sura yako itakuwa ya njano, nywele zako zitakuwa za njano, na utamaliza wiki mbili hautakuwepo hapa. Ndio utajua kwamba kumbe kuishi kwako wewe sio kwa sababu ya hela ulizonazo, sio kwa sababu ya kazi ulionayo, sio kwa sababu ya kitu chochote ulionacho. Kuna mtu anaye sustain maisha yako. Uoni wewe unaangalia matatizo tu. Uoni anayekupa hiyo pumzi. Uoni aliyekuepusha usipate hiyo ajali leo unatembea. Wewe uoni hiyo. Wewe unataka uone hela ziko kwenye benki. Haujui kuna wenzako wako Muhimbili wameziacha kwenye benki zao. Wao wako Muhimbili mwezi wa 3, mwaka mmoja, miaka mitatu, miaka mitano, wamelala kitandani, hawawezi kuondoka. Hawezi kutembea. Wewe uoni hiyo? Wewe unataka uzione nyekundu ndio ujue Mungu amekubariki. Uoni kwamba kuna pumzi unapumua, unainua mkono na unaenda, na unainua na huku na unaenda na unatembea na mguu unanyanyuka. Kuna wenzako hawezi kugeuka. Ili ageuke lazima apatikane mtu wa kumgeuza. Kuna mwingine hawezi kwenda uani ambako wewe unaenda na kurudi na kopo. Kuna wenzako wametegewa pale, wamefungwa pampas, watu wazima wanajisaidia kwenye pampas, hana uwezo wa kwenda chooni. Wewe uoni hiyo? Wewe unachotaka uone nyekundu ndio ujue Mungu amekubariki. Unatembea na baraka za Mungu. Na kama ukisema maneno kama hayo, umejimaliza. Mungu anasema, kwa hiyo sikubariki, kwa hiyo sijakubariki. Baraka zako wewe unaziangalia noti. Na by the way niwaambie, hela sio baraka. Pesa sio baraka, wala magari sio baraka. Kuna watu wanaamini ukiwa na magari umebarikiwa. Mtu akinunua, hey, jamani mwenzetu kabarikiwa ana gari. Jamani mwenzetu kabarikiwa ana magari si mangapi, magari 10. Huyu ndio Mungu ambariki. Magari sio baraka. Wala majumba sio baraka. Kwa sababu kama magari yangekuwa ni baraka, Japani ingekuwa imebarikiwa. Nilisoma siku moja utafiti wa mtu anasema katika mataifa, moja ya mataifa ambayo yanaongoza kwa wananchi wake kujinyonga, moja wapo ni Japani. Sasa watu matajiri wenye magari na nini na nini, kwa nini wanajinyonga? No test. Hamna maisha, hamna test ya maisha. Watu wengi wana pesa, wana kila kitu, lakini mtu anakuta anajiua, anajinyonga. Kwa nini anajinyonga na ana kila kitu? Kwa sababu pesa sio baraka. Pesa sio baraka. Haya yote unayoona magari yayo Biblia inaita mazidisho, haiti baraka. Tafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Maandiko yanasema hayo ni mazidisho, sio baraka. Nataka nikwambie baraka ni nini? Baraka ni kupata kibali na upendeleo mbele za Mungu. Hiyo ndo tafsiri ya baraka. Yaani tu Mungu kukukubali na akakupa favor unaishi, wewe tayari ushabarikiwa. Hata kama una gari, hata kama hujajenga, hata kama una kiwanja, hata kama una nguo, una nguo lakini umebarikiwa. Una gari lakini umebarikiwa. Kwa sababu wako wenye magari na majumba na nini hawana baraka.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.